Shirika la kimataifa lisilokuwa la kiserikali la CBM International limeungana na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Mabwe Tumaini iliyopo kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam katika zoezi la kupanda miti kwa lengo la kukabiliana na ukame pamoja na mabadiliko ya tabia nchi.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo la upandaji miti katika shule hiyo ya wasichana ya Mabwe Tumaini, mkurugenzi mkazi wa shirika hilo la CBM Nesia Mahenge amesema lengo la zoezi hilo ni kuunga mkono serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo katika miezi ya hivi karibuni nchi imepitia katika kipindi kigumu cha ukame kutokana na uharibifu wa mazingira.
Tumekuja hapa shule ya Mabwe Tumaini ambayo ni shule ya sekondari ya form 5 na form 6, ni shule ya watoto wa kike tupu kwa ajili ya huduma ya kupanda miti katika eneo hili la shule. Dhumuni kubwa la CBM kufanya hivi, moja ni kuchangia jitihada za serikali ambazo zimesisitiza zaidi katika swala zima la kupanda miti kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya masuala ya hali ya hewa, na ili kuweza kusaidia pia tuweze kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu vizuri.
Makamu mkuu wa shule hiyo Gladness Zebanga amelishukuru shirika hilo katika zoezi hilo la upandaji miti, lakini pia akatoa ombi la kulitaka shirika hilo kuwasaidia wanafunzi walemavu katika shule hiyo.
Tunatoa shukrani zetu kwa shirika lile la CBM kuona kwamba hii shule ni miongoni mwa shule ambazo wamependelea waje kutupandia miti. Tunawashukuru sana na lengo lao ni zuri sana kwa sababu wanatimiza maagizo hasa ya kupanda miti nchini Tanzania. Lakini pamoja na hayo yote tunaomba pia, kwa sababu sasa wao wanajihusisha na kusaidia watu wenye ulemavu. Hapa shuleni tuna changamoto za miundombinu ya watu wenye ulemavu kwa kiasi kikubwa. Tunaomba msishie hapa leo na siku nyingine tena mfike kwa ajili ya jambo kama hilo hilo, mtusaidie kwa namna ambayo mtaweza kufanya. Asante.
Sisi klabu yetu ya Roots and Shoot ambayo inadili kuhusu na mazingira na utunzaji wa mazingira, kwetu ni jambo kubwa, na vile vile wanaweza kutupatia mwangaza wa wapi tuanzie kwa miti kama hii, kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana kuwepo na miti katika shuleni kwetu. Cha kwanza tunaweza tukajipatia matunda, tutapata kivuli, sehemu ya kusomea, na hata kutakuwa na hewa safi.
Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.